Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ama baada kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman mnaonitazama na mnasikiza, mzungumzaji hapa ni Omar Molel, Sheikh Omar Molel. Nimesimama hapa kuzungumzia ubora wa mtu kutekeleza ibada ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibada ya umra ni jambo ambalo linapendeza kwa Muislamu na ni ibada ambayo wanawazuoni pia katika maulama fuqaha wametofautiana. Je, ni wajib ama si wajib? Je, haji pekee ndio wajib kwa umri mara moja ama pia umra ni wajib kwa umri mara moja? Wameenda wengine wakaona ni sunna, lakini kama Alhanabila, baadhi ya Hanabila wanaona kwamba umra ni wajib kwa umri mara moja. Kwa hiyo mtu akienda umra inamwajibikia aitekeleze, kama ni wajibu anatekeleza, na baada ya hapo itakuwa ni sunna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo mpokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-umratu umratun fi ramadana ta'jilu hajjatan au hajjatan ma'i. Hadithi muttafaqun alayh, hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari na Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza akisema kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na kuhiji, au kuna ittirabu rawi akasema au hajjatan ma'i, yani kufanya umra ndani ya Ramadhani ni sawa na kuhiji au kuhiji pamoja nami. Yani ukifanya umra ndani ya Ramadhani unakuwa ni sawa na mtu aliyefanya haji na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kufanya umra tunaona faida yake ni kuwa malipo ya ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na kufanya hijja. Kama huna uwezo wa kwenda haji ukapata uwezo wa kwenda umra ndani ya Ramadhani, unapata malipo sawa na mtu alienda haji pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umra ni mashrua, ni ipo katika sheria kufanya umra ndani ya miezi mingine yote ya mwaka mzima. Tofauti na haji kuna mwezi maalumu, lakini ni bora mtu akafanya umra zaidi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kutokamana na malipo ambayo yanapatikana. Na kuna taasisi ambazo zinapeleka watu umra, kama taasisi ambayo imesimama sawasawa na imesimama katika misingi ya sunna, taasisi ya Ibn Batuta inapeleka watu katika Ramadhani hii na miezi mingine. Kwa hiyo mtu namuhimiza aende na taasisi hii kwa sababu atapata huduma nzuri, kama ni hoteli nzuri, safari ya treni kutoka Jidda kwenda Makka na kutoka Makka kwenda Madina, usafiri huu na hoteli nzuri na huduma nzuri na kupelekwa katika sehemu za kihistoria, utapata kuhimizwa na kufunzwa vizuri, kwa sababu kuna watu wanapeleka watu katika sehemu kama hizi, zile sehemu ambazo za kihistori ama sehemu za kitarehe za kumbukumbu, watu wanafanya mambo ya shirkiyati, mambo ambayo yanaenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yanaenda kinyume na Uislamu. Lakini ukiwa katika taasisi hii utaelekezwa vile ambavyo Uislamu umehimiza katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, umra ndani ya mwezi huu ni bora Muislamu akimbie, afanye haraka. Katika nchi yetu ya Tanzania watu wengi hawana hima ya kwenda umra. Ukienda umra unakuta watu wengi ni wale ambao wanatoka bara za Asia. Wengi, hata hali ambayo unaona hali duni, lakini sisi tuna matajiri kibao, matajiri tele, lakini watu hawataki kwenda umra. Wallahi, amka Muislamu, fanya umra kuliko kwenda miji mingine kufanya starehe, kutembea, kuangalia sehemu za... Nenda umra wallahi. Hii ni historia ama ni safari ya maisha. Pia kama mtu huna uwezo wa kwenda umra, pia unataka ndugu yako amefariki, baba yako, mama yako, nani wako, unaweza ukatoa pesa akafanyiwa umra mtu wako yule.
Pia huduma hizi zinapatikana katika taasisi ya Ibn Batuta. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nihimize mno Waislamu wa Tanzania, tumelala hasa katika ibada hizi, ibada ya haji na ibada ya umra. Lakini nahimiza muda huu ibada ya umra ndani ya Ramadhan. Na Ibn Batuta wana safari katika kumi la mwisho kuelekea katika ibada ya umra ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Kutoka kumi la mwisho wakiwa katika mji wa Makka. Kwa hiyo tujitahidi mno, tunaweza, bado nafasi zipo, bado muda upo, unaweza ukafanya maamuzi ya kwenda na taasisi hii ukaenda kudiriki na kufanya ibada hii ndani ya kumi la mwisho la Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.